Simulizi Never Say Goodbye. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza kumpata kwa WhatsApp namba 0716 616 279. Instagram Victor Dismas, ama waweza kumpata kwa Facebook Victor Dismas Van Manda. Na sauti hii uisikiayo hapa ni ya kwangu Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Arena. Never Say Goodbye sehemu ya kwanza. Kama usiseme kwa heri. Unajua kwa nini amesema kama usiseme kwa heri? Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii upate kujua ni kipi kilijiri ndani humu. Ilikuwa ndani ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo kulikuwa na kundi kubwa la wanafunzi. Wanafunzi wengi katika jengo la utawala. Kundi hilo la watu lilikuwa ni wanafunzi wapya ambao walikuja kufanya usajili katika chuo hicho na kujiunga na masomo ya shahada ya kwanza. Baada ya taasisi ya elimu ya juu nchini Tanzania kutangaza majina ya wanafunzi ambao walitakiwa kujiunga na elimu ya chuo kikuu katika vyuo mbalimbali. Zoezi la kuwasajili lilianza rasmi katika chuo husika alichochaguliwa mwanafunzi. Katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na msongamano wa wanafunzi wengi sana ambao walionekana kuchoka baada ya zoezi kwenda taratibu. Kitendo kile kiliwakera wanafunzi wengi sana. Wengi wao walianza kuondoka huku wakipanga kuja kesho, sababu zoezi lile lilikuwa ndio kwanza limeanza na bado siku zilikuwa ni nyingi tu za kufanya usajili. Yaani tangu asubuhi mpaka saa hizi hata robo ya wanafunzi tu haijaisha kufanya usajili. Ah! Aliongea kwa hamaki mwanafunzi mmoja alionekana kuchoshwa sana. Mimi hapa nilipo nimechoka sana, nahitaji kuondoka tu, alisema mwanafunzi mwingine. Katika tukio la kushangaza ni pale alipoonekana msichana mrembo akikatiza maeneo yale na kufanya kila mtu ageuze shingo yake kumwangalia. Hakuna mwanaume aliyethubutu kumwangalia mrembo yule bila kutikisa kichwa chake na kugandisha macho yake kwa yule binti mrembo. Sio wanaume pekee, kwani hata wanawake nao walivutiwa na kuendelea kumtazama dada yule. Ni mrembo wa asili aliyekuwa akikatiza maeneo yale kwa madaha huku akichezesha nywele zake ndefu zilizoongeza urembo wake. Haki, hata ungekuwa wewe ndugu msikilizaji, basi naamini ungewiwa kumtazama mrembo huyo. Msichana huyu ni nani? Mbona ni mzuri sana? Isikia sauti ya mvulana mmoja ikiwauliza wenzake. Nah! Hakika huyu ni malaika ise. Alisikika mvulana mwingine akiongea. Kaka zangu, hapo mna haki ya kupagawa. Huyu binti ni mzuri sana. Alisikika msichana mmoja akiwajibu wale wakaka waliokuwa wanaongea wao kwa wao. Tangu kupita kwa mwanadada yule kulijenga taswira mpya kwa wanafunzi waliokuwa pale nje ya jengo. Kila mtu alikuwa anamzungumzia na kila mtu alikuwa anatafakari uzuri wa yule dada. Kila mtu hakutaka kushindwa katika kuelezea uzuri wa yule msichana, huku wengine wakionyesha wazi wazi kumtamani mwanamke yule kutokana na uzuri wake. Baadhi ya wavulana walianza kumuumba. Kama tunavyojua asili ya watoto wa kiume, walianza kumuumba kwa maneno. Da, hivi yule mtoto ana kasoro gani kwenye mwili wake? Aliuliza mvulana mmoja. Sidhani, sababu amekamilika kila idara. Kiukweli nimetokea kumpenda sana, alisema mwingine na kusababisha watu wote waangue kicheko. Kaka, yule binti utaweza kumpata hata uwe na dawa gani. Yule binti ni mali ya maprofesa, ndio watakuwa wanajilia we mwenzangu na mimi. Utampataje wakati hauna hata pesa? Hauna pesa wala elimu. Subiria tu pesa zako za bumu, kanunue chumvi na sukari, ukoroge chai tu. Alisema mvulana mwingine na kusababisha watu waendelee kucheka. Wakati stori zinaendelea kupamba moto, muda nao ulikuwa unakimbia na kufanya watu waanze kurudi majumbani kwao, huku kila mtu akiahidi aje tena pale chuoni kwa ajili ya kufanya usajili huku akitaka kumuona binti yule. Wale waliotoka mikoani walirudi sehemu zao walizofikia ili kesho yake warudi chuo kwa ajili ya kuendelea na zoezi la usajili. Upande wa pili, katika kijiji cha Mgeta mkoani Morogoro, Dominic alikuwa ni kijana wa kwanza katika kijiji chao kupata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Hakukuwa na kijana mwingine yeyote katika kijiji chao aliyepata nafasi hiyo, hasa baada ya vijana wengi wa kijiji hicho kutopenda elimu. Furaha aliyokuwa nayo Dominic baada ya kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu ndio furaha aliyokuwa nayo mama yake kipenzi. Mama yake na Dominic alifurahi kupita maelezo, hasa baada ya mwanae kuchaguliwa katika chuo kikuu, sababu alishaona njia ya kupata msaada kutoka kwa mwanae imekaribia. Katika familia yao kulikuwa na watu wawili tu ambao ni Dominic na mama yake. Baba yake na Dominic alifariki miaka mingi iliyopita, wakati huo Dominic akiwa na umri wa mwaka mmoja. Dominic na mama yake waliishi katika kijiji hiko huku akitegemea kilimo tu, na mama akawa kama ndio nguzo katika maisha yao. Mama yake na Dominic alikuwa ni mkulima mzuri sana katika kijiji hiko. Alijitahidi kujituma ili kufanya maisha yao yaende bila kuyumba. Malengo makubwa aliyokuwa nayo mama yake na Dominic ilikuwa ni kumsomesha Dominic ili afanikiwe kupitia elimu. Mama yake na Dominic alitaka mwanae asome mpaka awe mtu mashuhuri katika nchi ya Tanzania, kwani alishachoshwa na maisha ya umaskini. Baadhi ya mazao alikuwa anayavuna, alikuwa anauza, huku mengine akitumia kama chakula pale nyumbani kwao. Mwanangu, nitapambana kufa na kupona mpaka upate elimu ya kutosha, alisema mama yake na Dominic. Sawa mama, nami nitasoma kwa bidii ili tufanikiwe katika maisha, Dominic alisema na kumfanya mama yake atabasamu. Dominic alijitahidi sana kusoma ili kutimiza ahadi yake ya kusoma kwa bidii, kwani alionyesha uwezo mkubwa sana darasani, kusababisha kila mtu pale kijijini pamoja na shuleni wawe wanamshangaa sana. Sala pamoja na juhudi za kusoma zilimsaidia kujiunga na kidato cha kwanza baada ya kufaulu vizuri masomo yake ya msingi, kitu kilichomfanya mama yake afurahi mno. Katika shule ya sekondari alijitahidi na kufanikiwa kufaulu kwa daraja la pili. Dominic alijiunga na kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, kwani alipenda sana aje kuwa mchumi siku za usoni. Miaka nayo ilisogea, kwani Dominic alihitimu kidato cha sita na kufaulu kwa daraja la kwanza. Furaha iliongezeka katika familia, kwani milango ya kuingia chuo kikuu ilikuwa imeshafunguka. Dominic alifanya maombi ya kujiunga na chuo kikuu pamoja na maombi ya mkopo kama ilivyo taratibu ya elimu ya juu. Dominic alifanikiwa kupata mkopo wa 80% huku 20% zilizobaki alitakiwa kumalizia mwenyewe. Haikuwa hela kubwa sana, kwani mama yake alishapanga kufa na kupona lazima mwanaye asome. Mama, nahitajika kuondoka sababu zimebaki siku chache sana usajili ufungwe, Dominic alimwambia mama yake siku moja wakiwa wanakula chakula cha usiku. Sawa mwanangu, jiandae kesho kutwa utaondoka, mama yake alisema. Sawa mama, ila nitakukumbuka sana, Dominic alisema huku akimwangalia mama yake usoni. Hata mimi nitakukumbuka mwanangu, ila naomba ukazingatie kitu kinachokupeleka huko, mama yake alisema. Mama, nafahamu ni kitu gani kinachonipeleka huko na sitakuangusha na kuahidi mamangu kipenzi. Mwanangu, mjini kuna kila aina ya starehe, mjini kuna wanawake wazuri sana ambao wanaweza kuiteka akili yako na kusababisha upoteze mwelekeo wako wa kimaisha. Cha msingi mwanangu ni kuwa makini na hawa wanawake, mama yake alimsihi. Mama, swala la wanawake liweke kando. Mimi sitokuwa na msichana mpaka nitakapomaliza masomo yangu, Dominic alisema kwa kujiamini na kufanya mama yake acheke sana.
Dominic mwanangu, mapenzi na kifo vinakuja bila kukaribishwa. Unaweza ukampenda mtu bila hata kutegemea, sababu mapenzi yanakuja tu. Yaani huwezi kuyazuia. Kikubwa unatakiwa kufanya ni kuangalia tu unayempenda kama na yeye anakupenda kweli. Na hapo mnaweza kutengeneza mahusiano mapya na mahusiano mazuri sana ambayo yatakuwa hayumbishi na kitu chochote kile. Dominic, wewe si mtoto tena, ila ni mtu mzima. Akili kichwani mwako. Mama yake aliongea kwa kirefu. Dominic hakuwa na neno lingine zaidi ya kukaa kimya, huku akifikiria ni jinsi gani anaweza kuzikabili changamoto atakazokutana nazo chuoni. Ukicheki chuo hiko kipo katika jiji lenye starehe nyingi, jiji lenye kila aina ya vishawishi. Siku iliyofuata Dominic alifanya maandalizi ya safari na kesho yake waliongozana na mama yake mpaka Morogoro mjini kwa ajili ya kupanda basi la kuelekea Dar es Salaam. Mwanangu, nitaka kusahau jambo muhimu sana, mamake alisema huku akifungua mkoba wake. Jambo gani mama? Dominic aliuliza. Hili hapa, mamake alisema huku akimkabidhi kitabu cha Biblia. Da, Biblia? Dominic alishangaa. Ndio mwanangu, kila siku jitahidi sana kusoma maandiko, hata kama ni mstari mmoja tu. Mama yake alimsisitizia na kumkabidhi Biblia ile. Asante mama, alisema Dominic huku akitabasamu. Gari lilipiga honi na kuashiria kwamba linataka kuondoka. Dominic aliagana na mama yake kwa kumkumbatia, kisha akapanda kwenye gari huku akimwacha mama yake machozi akiwa yanamtoka tu. Walipungiana mikono kwa ishara ya kuagana. Kisha gari likaanza kuondoka na kumwacha mama yake akilisindikiza tu kwa macho mpaka alipopotea machoni mwake. Ndio, huo ni mwanzo wa simulizi yetu ya Never Say Goodbye. Je, unajua ni kipi kiliendelea baada ya hapo? Basi usiache kudrop comment yako hapo chini kusema ni kipi atakutana nacho Dominic huko mjini anakokwenda kwenye jiji la kila aina ya starehe. Wakati huo alimwahidi mama yake hatoweza kupenda mwanamke mpaka pale atakapomaliza masomo. Tuendelee. Ndani ya gari Dominic alikuwa anawaza jinsi gani atakavyoanza maisha mapya katika jiji la Dar es Salaam ambapo alikuwa hajawahi kufika hapo kabla. Mawazo yalikuwa mengi, lakini yalimezwa na usingizi mzito. Safari ilichukua masaa takriban 3.5 mpaka kufika katika jiji la Dar es Salaam. Abiria wote walishuka na kuanza kuelekea majumbani kwao kwa kuchukua usafiri tofauti tofauti. Dominic alibaki akishangaa shangaa sababu alikuwa hajui ni wapi pa kuanzia. Taratibu alianza kufuata mahali zilipopaki taksi kwa ajili ya kuchukua mmoja tu ili ampeleke chuoni. Samahani, naomba nipeleke chuo, alisema Dominic baada ya kumfikia dereva taksi. Chuo kipi? Maana vyuo viko vingi hapa, dereva taksi aliuliza. Chuo kikuu cha Dar es Salaam, Dominic alisema. Bei si unajua? Aliuliza dereva huku akipepesa macho kumwangalia Dominic. Shingapi? Dominic aliuliza. 10,000, dereva alisema bila wasiwasi baada ya kumuona Dominic ni wakuja. Mimi na 5,000, Dominic alisema. Hapana, ongeza iwe 8. Sawa, twende, Dominic alisema huku akipanda kwenye taksi. Safari haikuwa ndefu sana, kwani hapakuwa na umbali kutoka Ubungo mpaka chuoni. Kila mtu alionekana akiwa kwenye mishemishe zake za mchana kutwa. Moja kwa moja Dominic alielekea kwenye jengo la utawala ambapo usajili ndipo ulikuwa unafanyika. Alikuta baadhi ya wanafunzi wachache wakisubiri kusajiliwa. Dominic alifanikiwa kumaliza usajili siku hiyo hiyo na kufanikiwa kupata hostel ndani ya chuo. Kupata hostel ndani ya chuo lilikuwa ni jambo gumu sana, hasa kwa wanafunzi wanaotokea katika mkoa wa Dar es Salaam. Wanafunzi wengi walikuwa wanapata hostel ndani ya chuo ni wale walikuwa wanatokea mikoani. Baada ya kukamilisha kila kitu, Dominic alianza rasmi masomo yake katika chuo hiko. Dominic alikuwa ni mwanafunzi mkimya katika kitivo chao cha uchumi, Bachelor of Arts Economy. Dominic alikuwa hajazoeana na mtu yoyote yule zaidi ya salamu na wale watu ambao walikuwa wanakaa wote katika chumba chao muda wa vipindi. Muda wa vipindi unapokwisha, Dominic huwa anarudi chumbani na kufanya mambo yake mengine. Chumba alichokuwa anakaa kulikuwa na wenzake watatu ambao nao walionekana kutoka katika mikoa mbalimbali. Mmoja kati ya watu hao watatu alikuwa na tabia aliyokuwa nayo Dominic, kwani naye alikuwa mpole kuliko wale wengine wawili. Huyo aliitwa Raphael. Raphael alikuwa mkimya kama alivyokuwa Dominic, kiasi kwamba Dominic akaona yule ndio mtu ambaye anaweza kujenga naye urafiki wa karibu katika masomo na mambo mengine ya kimaisha. Wale wenzao wawili ni Anton na Edward. Walikuwa ni watu wa klabu na sehemu nyingine za starehe. Hiyo ilitokana na wao kuwa mwaka wa pili, kwa hiyo walishazoea mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Hawakuwa na urafiki mkubwa sana zaidi ya kusalimiana tu na kila mtu kuendelea na mambo yake. Natamani sana nizunguke ile jiji la Dar es Salaam ili nione watu wanaosemaga, Dominic alisema siku moja akiwa na Raphael wakiongea. Hili jiji ni kubwa sana. Hata mimi natamani sana nilizunguke sababu nimechoka kukaa hapa chuoni, alisema Raphael na kumuunga mkono. Tutafute siku moja kwa ajili ya kutembea, alisema Dominic akionyesha wazi kuchoshwa na upweke ule wa kukaa sehemu moja tu. Ni wajinga kweli yani. Mnaanza kutembea wakati mimi kichwa changu kinawaza nitampata vipi Doreen, alisema Anton na kumfanya Edward acheke. Doreen ndio nani? Dominic aliuliza. Ndio malkia wa chuo hiki, alisema Anton na kumfanya Dominic apatwe na bumbuazi baada ya kusikia pale chuoni kuna malkia. Kwa nini mnamuita malkia? Dominic aliuliza. Kwa sababu ndio msichana mrembo kuliko wote katika chuo hiki, na kila sehemu utakaposikia wanazungumzia urembo wa chuo basi lazima jina la Doreen litajwe, alisifia Anton. Ipo siku nitamwona huyo malkia wa chuo hiki, Dominic alisema na kufanya kila mtu acheke. Wewe umetumwa na kijiji chenu uje usome na sio kutafuta wanawake. Na hata kama itatokea siku ukamwona huyo Doreen, sidhani kama hata utaweza hata kunyanyua mdomo wako na kumwongelesha neno lolote lile, hata kama ni salamu, alisema Anton kwa kejeli. Sijaja kutafuta mwanamke, ila napenda tu nimuone sababu hizo sifa zake nahisi kama nampamba sana, Dominic alisema. Stori zilikomea hapo kwani kila mtu alikuwa na mambo yake mengine. Dominic alijilaza kitandani kwa ajili ya kupumzika. Apumzike kidogo tu ili baadaye aende kufanya mambo yake mengine. Usingizi nao ulimchukua mpaka alipokuja kushtuka ni usiku sana. Siku zilikatika pale chuoni huku Dominic akiwa bado hajapata bahati ya kukutana na Doreen. Dominic alijitahidi sana kutengeneza picha ya Doreen kichwani mwake kwa kutumia zile sifa alizopewa na wenzake. Dominic alidiriki kufumba mpaka macho bila kujua yuko sehemu gani. Yote hayo ilikuwa tu ni kutengeneza urembo wa mwanamke yule aliyekuwa akizungumziwa. Ina maana huyo msichana ni mzuri sana eh? Tuseme ana sura nzuri ya kuvutia au ana umbo lilojengeka. Huyo msichana ana kila kitu cha kuitwa malkia wa chuo. Dominic alikuwa akijiuliza maswali huku akimtengeneza msichana mrembo sana kichwani mwake ambaye anaweza akafanana na huyo msichana anayezungumziwa.
Kwa nini najitesa wakati nilishasema sihitaji msichana? Kweli mimi sina akili. Dominic alijisemea moyoni huku akifumbua macho yake. Moyo ulimlipuka baada ya kuona kitu ambacho hakukitarajia kukiona muda huo. Alikuwa ni msichana mzuri. Alikuwa anakatiza mbele yake huku akiwa ameongozana na wenzake. Dominic alifikisha macho ili kuhakiki kile alichokuwa akikiona mbele yake. Ina maana huyu ndio Doreen? Dominic alijikuta akijiuliza kwa sauti. Huyo ndio Doreen, malkia wa chuo nilikuwa nikikwambia sifa zake. Na hapa nilikuwa namfuatilia yeye. Dominic alisikia sauti ikimuongelesha huku akishikwa begani. Alipogeuka alikuwa ni Anton ambaye wanakaa wote chumba kimoja. Dominic alitabasamu kisha akarudisha macho yake kwa yule mrembo aliyekuwa bado anatembea kwa madaha. Macho yake yaliishia kumuona Doreen akiingia kwenye restaurant ambayo ipo chuoni hapo. Kwa nini mmepunja sifa zake? Dominic alimuuliza Anton. Kivipi? Anton naye aliuliza. Hakika huyu ni msichana mrembo sana. Na zile sifa ambazo mlikuwa mnazitaja hamkuzimaliza zote, Dominic alisema huku akigeuza macho yake kuangalia pale alipokaa Doreen. Hapakuwa mbali sana na pale alipokuwa yeye. Kwa hiyo alipata fursa ya kumuona vizuri Doreen. Aliweza kuona vizuri uzuri wa msichana huyo. Hakika Doreen alionekana ni mrembo sana kwenye macho ya Dominic kuliko kwenye macho ya mtu mwingine yeyote yule. Moyo wa Dominic ulisuuzika vyema na kujikuta yupo sehemu ya mbali sana. Dominic, naomba unisindikize, Anthony alisema huku akimshika mkono Dominic na kumvuta. Waliongozana mpaka pale kwenye restaurant ambapo Doreen alikuwa amekaa na mwenzake wanakula chakula. Anthony hakuwa na aibu yoyote sababu alishajiona kwamba yeye ndio anastahili kuwa na msichana yule mrembo. Waliongozana mpaka pale kwenye ile meza aliyokaa Doreen na rafiki yake. Dominic alionyesha hali ya wasiwasi sababu lile jambo lilikuwa ni geni sana machoni mwake. Sasa hizi warembo, Anthony alisalimia. Salama, walitikia wote kwa pamoja. Tunaweza kujiunga na nyinyi? Anthony aliuliza huku akionyesha sura ya tabasamu. Why not? Alijibu Doreen akimaanisha kwamba wanaweza kujiunga. Anton na Dominic walikaa pale kwenye viti huku Dominic akionekana kama kukutwa na bumbuazi kutokana na kutoongea neno lolote lile. Anton alionekana kuwa mchangamfu kuliko Dominic ambaye alionekana kuwa mkimya muda wote akimwangalia Doreen tu kwa macho ya kuibia. Doreen, mimi naitwa Anton. Anton alijipendekeza kutaja jina lake. Nani alikutajia jina langu? Doreen aliuliza. Sidhani kama kuna mtu ambaye anasoma katika chuo hiki hakujui wewe au kukusikia hata jina lako tu, alisema Anton. Kwa nini? Aliuliza Doreen. Sifa yako ya uzuri ndio inamfanya kila mtu atake kukufahamu wewe. Wewe ni mzuri, alisema Anton huku akimfanya Dominic aangalie chini kwa aibu. Asante sana, Doreen alijibu. Ile sifa kuambia kwamba yeye ni mzuri alishaisikia kwa watu wengi, kwa hiyo hakuona neno jipya. Neno lile ndio lilikuwa neno la kwanza kwa wanaume wa Kware kulitamka ili kummaliza mwanamke, kisha wanatuma ndoano zao. Doreen alipoona hali ile inataka kutokea, alitabasamu kisha akaanza kukusanya vitu vyake kwa ajili ya kuondoka. Goodbye, kwaherini, Doreen alisema na kuaga huku akivuta hatua. Sorry Doreen, samahani Doreen. Ilisikia sauti nyingine ngeni katika masikio ya Doreen ikimuomba radhi, na si mwingine bali alikuwa ni Dominic. Alitamka neno lile na kufanya mpaka Anton amwangalie, sababu hakujua ni kitu gani anataka kuzungumza wakati muda wote alikuwa kimya. Je, unajua Dominic anataka kuongea nini? Basi usikose sehemu ya pili ya simulizi hii, Never Say Goodbye. Usisahau kucomment, kulike, kushare.
Na kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili upate notification zote ambazo tutatuma. Karibu na asante.